Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Hadith Arba'in An-Nawawi, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Bado tunaendelea na hadithi ya pili baada ya Jibril alayhi salatu wassalam kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam maswali matano. Swali la kwanza ni kuhusu al-Islam, swali la pili kuhusu al-iman, swali la tatu kuhusu ihsan, swali la nne kuhusu ni lini kiyama, na swali la mwisho la tano akamuuliza kuhusu alama au dalili za kiyama. Kisha Umar radhiallahu anhu aelezea katika hadithi kama hii ambayo kwamba yeye ndio msimulizi wa hadithi hii, asema katika maneno yake, thumma ntalaqa falabithtu maliya, kisha akaondoka yule mtu akaenda zake. Falabithtu maliya, nami nikakaa kwa muda mrefu. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah asema kuelezea maneno haya, falabithtu maliya, yani baqitu maliyan ay muddatan tawilatan, yani nilikaa kwa kipindi kirefu cha muda. Kama fi qawlihi ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wahjurni maliya, na niondokelee mbali kwa muda, ay muddatan tawilatan, yani kwa muda mrefu. Qila, imesemekana pia vile vile thalathata ayyam, maana falabithtu maliya hapa ni siku tatu. Waqila, vile vile imesemwa maana hii falabithtu maliya akthara, yani ni zaidi ya hapo, zaidi ya siku tatu. Waqila, vile vile imesemekana vile vile aqal, ni chini ya hapo, yani chini ya siku tatu. Sheikh asema walakinna almarufa anna almaliya yani az-zaman at-tawil, lakini kinachojulikana hii neno malia ina maana ya kipindi kirefu cha muda. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akasema, ya Umar, ewe Umar. Walqail, na mwenye kusema maneno haya ni annabiyu sallallahu alayhi wasallam, ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuuliza Umar, atadri man sail, je, unamjua ni nani huyo aliyeuliza hayo maswali? Yule aliyokuja akawa mwenye kuniuliza maswali, je, unamjua nani? Qultu, Umar radhiallahu anhu akamjibu akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake wanajua zaidi. Qala sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu akamwambia, fa innahu Jibril, basi huyo ambaye kwamba alikuwa amekuja ni Jibril. Ashekh asema walaalla an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam wajadahu fima ba'du wa sa'alahu, huenda Mtume sallallahu alayhi wasallam alimkuta baadaye Umar radhiallahu anhu na akamuuliza, atadri man sail, je, unamjua yule ambaye kwamba aliuliza swali? Ai ata'lamu man huwa, je, unamjua huyo ni nani? Faqala Umar, ndio Umar radhiallahu anhu akamjibu, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Wa hadha yadullu ala anna Umar radhiyallahu anhu, na hii linaonyesha kwamba Umar radhiyallahu anhu la ilma lahu bihadha sail, hakuwa na ujuzi wowote juu ya huyu aliyeuliza swali. Yule mtu ambaye kwamba alikuja kumuuliza maswali Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa na ujuzi wote, alikuwa hamjui kabisa. Ndio faqala nabii sallallahu alayhi wasallam fa innahu Jibril, ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumjibu Umar radhiallahu anhu, hakika huyo ni nani? Jibril. Wal isharatu huna ila shay'in ma'lumin bidhihni, Na hapa kuna kuashiria kitu kinachojulikana tayari kwa akilini, ai hadha Jibril, yani huyu ni Jibril, atakum yuallimukum dinakum, amekujieni kuwafundisheni dini yenu. Walakinahu jaa bihadhihi sighati, lakini Jibril alipokuja kuwafundisha dini yenu alikuja kwa mtindo huu. Mtindo gani? Ai sighati suali wal jawab, yani alikuja kwa mtindo wa maswali na majibu, yani anauliza swali kisha majibu yanajibiwa, anasadikisha. Kwa sababu gani? Liannaha amkanu fi nafsi, kwa sababu mtindo huu wa kuuliza swali na kujibu ndiyo mtindo ambao kwamba huingiza zaidi moyoni, wa aqwa fi ta'thiri, na una nguvu zaidi katika kuleta athari, yani ina nguvu zaidi katika mtu kuelewa. Na hapa Sheikh rahimahullah baada ya kuelezea hadithi hii, hapa ndo amekomea, na leo inshallah tutataja faida moja peke yake miongoni mwa faida ya hadithi. Kuna faida nyingi inshallah tutazitaja katika vikao vitakachokuja. Sheikh asema min fawaid hadha alhadith, miongoni mwa faida ya hadithi hii, hadha alhadithu fihi fawaidu kathiratun, hadithi hii ina faida nyingi sana. Falau arada alinsan an yastanbita ma fihi min alfawaid, lau mtu angependa kutoa au mtu angependa kuchambua faida zilizomo ndani ya hadithi kama hii, mantuqan, kwa yaliyoelezwa waziwazi, wa mafhuman, na yaliyoeleweka kwa maana, wa isharatan, na kwa kule kufahamika kwa ishara, basi mtu al-Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah asema lakataba mujallada, basi mtu angeweza kuandika yani kitabu kizima, yani anaelezea tu faida ya hadithi hii, hadithi ya Umar radhiallahu anhu, au kwa jina lingine hadithi hii inaitwa hadithu Jibril. Lakini Sheikh asema walakin nushiru isharatan qalilatan, lakini hapa tutatoa tu ishara chache, ila ma yahdhuruna insha Allahu taala, kuhusu yale ambayo kwamba yanayotujia akilini insha Allah, Mungu akipenda. Faminha, miongoni mwa faida hizo, na leo tutataja faida moja peke yake. Miongoni mwa faida hizo, faida ya kwanza, bayanu husni khuluqi nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kubainisha uzuri wa tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa annahu yajlisu maa ashabihi wa yajlisuna ilayhi, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakaa pamoja na masahaba wake nao wakikaa karibu naye. Ndio ile Umar radhiallahu anhu asema bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakati mmoja tulipokuwa tumekaa karibu pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ittala alaina rajulun. Naam, tayib. Ndio hapa Sheikh anasema walaisa yanfaridu wa yara nafsahu fawqahum, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa ni mtu mwenye kujitenga wala kujiona yani yuko juu yao, bal innal jariyata ta'khudhu biyadihi, bali hata msichana mdogo alikuwa anaweza kumshika mkono wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta tusilahu ila baitiha liyahliba laha shata, na kumpeleka hadi nyumbani kwake, hadi nyumbani kwao, ili akamkamulie maziwa ya mbuzi wake. Hii ni kuonyesha kwa sababu gani? Min tawadhuihi sallallahu alayhi wasallam. Haya yote ni kwa sababu ya unyenyekevu wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa'lam, jua, annaka kullama tawadha'ta lillah, sasa ujue ya kwamba kadri unavyozidi kuwa mnyenyekevu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, izdatta bidhalika rif'atan, ndivyo unavyozidi kuinuliwa daraja. Kwa sababu gani? Lianna man tawadhaa lillah, kwa sababu yeyote anayejinyenyekeza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, rafa'ahu Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala humwinua daraja juu yake. Basi mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.